Taarifa hiyo ya uchunguzi ilionyesha kuwapo kwa mtandao mkubwa wa kihalifu unaohusisha wafanyakazi wa mgodi, wakandarasi, vyombo vya ulinzi na usalama vya Tanzania na wanasiasa wa CCM. Aidha, mtandao huo ndio uliokuwa unahusika na wizi wa mashapo ya dhahabu yenye thamani kubwa kutoka ndani ya eneo la mgodi lenye ulinzi mkubwa. Mtandao huo ulihusisha pia kutayarisha taarifa feki za uthamini wa ardhi kwa ajili ya ulipaji wa fidia. Taarifa feki. Kwa hiyo watu unadai milioni 10 wanakuandikia milioni 2, lakini wao wanajua wanavyoipandisha na wanachukua hela zile nyingine, na kufanya mgodi kushindwa kulipa wananchi fidia kutokana na ulaghai wa ardhi, ughali wa ardhi. Vile vile mtandao huo uliingia zabuni mbalimbali kwa huduma ambazo zinatolewa mgodini na uchafu mwingine mwingi dhidi ya wananchi wa Nyamongo. Kutokana na wizi huu, nyaraka zinathibitisha mgodi wa North Mara na serikali ya Tanzania ilikuwa inapata hasara ya takriban dola za Kimarekani milioni 31. Pale niliwaambia haribu. Sasa toto ni dola za Kimarekani milioni 31.6 kila mwaka, huku wananchi wa Nyamongo wakiwa wanatupiwa lawama za kufanya kuwa wahanga wa makosa ya serikali. Sasa mgodi unalipa kitu kinaitwa corporate tax. Mgodi unalipa kitu kinaitwa, kuna wafanyakazi mle wanalipa pay as you earn. Mgodi unalipa withholding. Mgodi unalipa kitu kinaitwa CSR, unalipa kitu kinaitwa service levy na kodi mbalimbali. Sasa ukichukua dola milioni 31 ukiziweka kwa bei ya sasa, hizi ni bilioni 80 za Kitanzania zimepotea. Sasa bilioni 80, zaidi ya asilimia 40 ya bilioni 80 hiyo ni kodi mbalimbali za serikali zimepotea huko. Bado kuna gawio, bado kuna mrabaha. Hizo zote ni fedha ambazo zimepotea kutokana na wizi huu. Na pale wapo polisi, wapo walinzi wa mgodi na vipo vyombo na watendaji wote wa serikali na jeshi la polisi waliohusika na kashfa hiyo. Pili, kwa vile rushwa na ufisadi ni makosa makubwa ya jinai kwa mujibu wa sheria husika za nchi, ninatoa wito kwa taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa TAKUKURU kuwachunguza na kuwachukulia hatua za kisheria na kuwashtaki mahakamani maafisa, watendaji wote wa serikali, jeshi la polisi waliokuwa kwenye kampuni tanzu za Barrick ambao majina yao yanaonekana kwenye nyaraka hizi na wale wote wanaothibitika kuhusika na kashfa hii baada ya uchunguzi wa kina.